Habari nzito.
Nisamehe bwana wangu.
Siwezi kukusamehe Martin.
Mimi hata sijui kosa langu ni nini hadi kuingia kwenye habari nzito.
Sikia nikwambie kitu mume wangu. Mjusi alivyokuita na kukuonyesha mwili wa Queen, wewe utakiwa kuondoka ili kuepusha ushahidi. Maana mpaka sasa hivi wewe ndio shahidi namba moja. Na mjusi akikukamata, hey.
Sijui niende polisi nikamripoti.
Polisi? Unaenda kufanya nini? Kwani alofariki ni mkeo?
Ah ah.
Sasa au nataka tu kujiingiza kwenye matatizo yasiyo kuhusu? Muache mwenyewe Mayele aende na sio wewe.
Polisi mimi nataka kwenda kumshtaki mjusi, maana ni muuaji na kanitishia kuniua na mimi.
Nikushauri kitu mume wangu. Sehemu salama iliyobakia ni wewe kutulia nyumbani tu ili tujue kitu gani kitakachoendelea. Mimi nitakuwa natoka, nazunguka katika mambo yangu, nazunguka kila sehemu, nitakachokipata au nitakachokisikia nitakuwa nakuja kukuambia ndani. Sio tumeelewana?
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Haya, naomba unyanyuke uingie ndani. Hutaki kuonekana tena nje.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito.
Kwa nini umemtaja Martin baada ya mimi kukushika?
Mimi nimemtaja Martin kutokana na yeye ndio chanzo cha matatizo yote haya. Kama alivyokuambia mama mdogo tu. Alafu sio kidogo mume wangu, mimi Martin namchukia.
Unamchukia? Wakati yeye ndio kasababisha mpaka wewe kupatikana. Tangu jana tunahangaika na mpaka leo asubuhi amekuja kujua taarifa zako. Sasa mnavyoniambia mimi nikae naye mbali mnamaanisha nini? Mbona siwaelewi?
Siku zote wanasema adui wa maisha yako hatoki mbali, na mnafiki wa mahusiano yako ni rafiki yako wa karibu. Ipo siku utakuja kunielewa.
Ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya
Vipi shoga yangu? Maonekana upo kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Shida nini?
We acha tu. Kichwa kinaniuma. Nakwambia mpenzi wangu amekuja hapa kaniambia vitu mpaka nachanganyikiwa.
Basi ushaacha. Maana yule bwana anaonekana hajatulia hata kidogo. Sema wewe tu unajiforce.
Hapana rafiki yangu. Mpenzi wangu mimi hana uhuni wowote ule. Yule ni mtu mwenye msimamo sana. Sema huruma tu ndo inamponza. Yaani iko hivi rafiki yangu. Mpenzi wangu kuna mtu alimwazima chumba chake. Na huyo mtu akaingia na mke wa mtu. Kwa bahati mbaya yule mwanamke akafariki. Sasa msala unakuja kwa huyu mwenye chumba.
Mke wa mtu na amefariki? We. Hebu niambie, ni mke wa nani sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Lakini Mjusi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na najua Martin ndio chanzo ya haya yote mpaka sisi kuingia katika hizi changamoto ambazo tunapitia hadi leo. Ila nikuombe kitu mara moja.
Kitu gani?
Mimi nahitaji tusikilizane. Tukisikilizana mimi na wewe ndio mwanzo wa kuelewana. Sijui unanielewa?
Mimi nakusikiliza wewe kwa kila kitu mwanangu.
Mtaani watu wanajua kama wewe umeshafariki na wanaelewa kabisa kwamba Mjusi ndo anahusika na hili. Kwa hiyo nilichokuwa nataka usitoke humu ndani mpaka pale nitakapomtia adabu huyo Mjusi.
Sasa Mjusi anahusika na nini hapo? Mimi nililala tu usingizi mzito, ni kwamba nilikuwa nashindwa tu kujieleza kwamba Mjusi hahusiki na kitu chochote jamani.
Mimi najua bado namtetea Mjusi kwa sababu bado yupo kwenye moyo wako, lakini nazungumza kiume, hakuna kutoka hapa kwenda sehemu yoyote. Full stop.
Mimi hata simjui ya mwanamke, lakini na sijui ni mke wa Magenge, sijui mke wa Mayege. Mimi simjui hata.
Mke wa Mayele.
Huyo huyo, ndo huyo huyo. Basi yule bwana roho juu.
Kwa hiyo huyo Mjusi ndo aliingia na mke wa Mayele kwenye hilo geti.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa
Mjusi? Mjusi ndio nani? Mbona mimi simjui?
Ngoja nikukumbushe.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Wa mapenzi. Habari nzito. Habari
Pole bwana. Tamani kwanza nimekusumbua, lakini nimekupigia simu, nilikwambia kwamba mimi muda wote niko upande wako. Unakumbuka nilichokwambia bwana Mayele?
Mimi naelewa ndugu yangu.
Sawa, nimekuita hapa nataka nikwambie habari muhimu.
Eh?
Eh.
Basi sawa, haya mambo tuyazungumze kwanza pembeni hapa ili kusudi mambo yasije kuwa mengi.
Sawa. Sasa Mayele, kwani tusiongelee pale pale mpaka tunavutana kwenye vichaka kwa tukija kugongwa na nyoka na snake mark shadow?
Martini, haya mambo sikutaka kuyazungumzia pale kwa sababu wewe mwenyewe unajua nipo katika wakati mgumu, nipo kwenye matatizo. Yaani kama adui yangu ameweza kumuua mke wangu, unafikiri akitoka kwake anakuja kwa nani? Si kwangu mimi. Ndio maana sasa hivi sitaki kabisa kuwa free kaka.
Uko sawa unachokizungumza, na mimi labda ningekazia hapo hapo, kwa sababu wengine wanasema kwamba wasiwasi ndo akili na jihadhari kabla ya hatari. Sawa.
Ili swala toka litokee la mke wako kufariki, umeenda kutoa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi hapa mjini?
Kwa kweli bado ndugu yangu. Hili swala hakuna mtu yoyote ambaye anajua. Yaani hakuna sheria yoyote ambayo inahusika katika hili. Sijamwambia mtu yoyote. Kwanza mwili wa mke wangu hauonekani kaka ulipo.
Ha! Sasa hiyo si rahisi tu hapo. Kama moja jumlisha moja. Mwili wa mkeo Mjusi ndo anajua ulipo.
Usaliti wa mapenzi, usaliti wa mapenzi.
Hivi tunavyozungumza na wewe, Mjusi yuko nyumbani kwangu amejificha.
Usaliti wa
Kwa timing zake yeye ameenda kumficha mkeo anapopajua yeye, au ameenda kumzika, au ameenda kumtupa baharini, sijui mtoni kwenye makorongo, alafu yeye amekuja kwangu kuja kujipoza.
Ili swala la kulitazama sana sio la kawaida kama tunavyodhania.
Hata mimi najiuliza hivyo hivyo kwa sababu yule mwanamke mchana mimi tuliongea vizuri tu tukamalizana, bwana kila mtu na lake, sawa sawa, mpaka inafika usiku mimi naingia ndani kulala, hakuna mtu yoyote pale nje. Nashangaa naamka asubuhi kuikuta ile maiti iko pale. Hiyo inakuwaje kuwaje? Au mambo ya Kalumanzila?
Sasa kwa nini tunacheka na nyani? Twende tukamkamate.
Hatuwezi kwenda kihivyo, wewe una arabii. Nenda kituo cha polisi kachukua askari, njoo nao nyumbani, mnamkamata kama kuku. Wakati huo mimi niko pale na mliwaza liwaza na mnyenga nyenga. Yaani nyinyi mkija ni rahisi tu.
Hiyo nzuri. Nzuri. Hiyo
chap, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up.
Huyu msela hana kasiri. Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari nzito. Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari.
Habari nzito.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito.
Ndio maana nakwambia hapo kutakuwa kuna mchezo unachezewa.
Umeona eh? Hata mimi mwenyewe najiuliza inawezekana vipi yani maiti iondoke pale imwache mumewe chini. Hilo swala limekaa kaja. Sio mashokolo mageni hayo.
Nisikilize mimi. Labda yule mwanamke aliingia ndani kwako. Cha msingi nenda kajihakikishie na ufunge mlango.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ushauri wako mzuri. Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Unifanyie kitu chochote hapo au msaada wote ambao unaweza kunistiri mimi nikafika nyumbani. Maana kwa hivi hivi sio kweli nitaangamia.
Sawa shemeji.
Basi sawa, wewe muda unaniandalia hilo jambo, mimi wacha niendelee kujifukiza maana ninaogopa.
Habari nzito.
Kwa hiyo bure uliokuwa nao mume wangu, nimeona bora kwanza nikajimwagie maji kisha ndio nije kukupatia. Maana soko joto.
Sasa mke wangu, nakusikiliza. Ehe. Umepata nini huko?
Inavyosemekana huyu mwanaume aliingia kwenye geto la Silima sio Mjusi.
Hii habari imekaa kiutata sana. Huyu mwanaume umemjua au hajakwambia?
Nilivyoongea naye akasema atamuuliza ni nani. Maana sikutaka kudadisi sana, anajifanya kama vile sina habari na hizo issue.
Lakini mama mdogo, mimi nilikuwa naomba uendelee kubaki basi hata kidogo. Sababu unajua mimi hapa sasa hivi nishakuzoea ghafla tu. Kwa unavyoondoka tena hapa utaniachia tena mimi majonzi, utaniachia upweke. Mwenyewe nishaona hapa Nikiyavumbua vumbua ndio nakuwa kidogo msaada wangu. Kwa niko naomba mama mdogo. Kwa kwangu mimi huwezi kuwa mzigo. Kwa hiyo baki baki na mimi tu hapa.
Hapana mwanangu, mimi najua kwamba mimi siwezi nikawa mzigo kwako. Umeelewa? Lakini pia jua kwamba kule nyumbani nimeacha mdogo wako. Hapa alipo anahangaika na unaona hata asubuhi ya leo napigiwa simu mtoto anashindwa kujiandaa kwenda mwenyewe shule peke yake hawezi. Kwa hivyo inabidi mimi ni lazima tu mdogo mwanangu mimi nirudi. Umeelewa? Lakini chonde chonde mwanangu, naomba unisikilize. Umeelewa? Unajua usingerudi hapa kwa sababu yangu.
Sawa mke wangu. Uwe makini. Usije ukaingia kwenye mkeka kama nilivyoingia mimi.
Mimi nakusaidia tu wewe kitaalamu. Uwe free mume wangu, kwa sababu hata lilotokea ni Mungu tu mimi kujua.
Haya, ukipata muda uende msibani.
Sawa mume wangu.
Mwanangu utulie, tulia, tulia. Ndoa sasa hivi ni ngumu. Kuzipata ndoa ni ngumu mwanangu, usicheze na ndoa. Umenielewa sijui? Kwani hapo ulipo wewe umetembea na wanaume wangapi? Na habari ya kulipiza visasi mimi sitaki. Sijui Malitini, sijui Madini, yani yaishe. Mradi mama yako kaamua kukusamehe. Mama yako mimi nimekuja nimepambana mpaka umerudi kwenye ndoa yako na amani ya moyo imerudi. Mama tulia. Upo mwanangu? Sitaki tena kusikia habari za visasi. Sitaki kabisa. Hebu kwanza niache kwanza nitulie kwanza kule shamba na mdogo wako namjua yule ni mdogo, sina wa kumwachia. Tulia kwenye ndoa yako. Mimi natamani siku nyingine nikija nije hapa kwa furaha na amani. Sio tena kuja kusuluhisha vituko, si kafanyaje, si katembea na nani. Ah ah, full stop. Ishi hapo hapo. Si kama umenielewa? Ndio maana nakwambia mwanangu, mimi acha niende. Kwani mpazuri. Hakuna mtu ambaye anakataa mjini. Wazuri, ila sasa nitafanyaje? Mdogo wako uko peke yake kule, babako ndo huyo kila siku simu haziishi. Na hili jambo hata siwezi nikamwambia babako.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa. Lakini nitakukumbuka mwenzako.
Mimi usijali, mimi ni mama yako tu na nitabaki kuwa mama yako.
Asante shoga yangu.
Haya.
Niende polisi nikamshtaki mjusi. Haya, nikifika polisi wakiniambia nipeleke ushahidi ambao ndio hiyo maiti ya mke wangu, nitapeleka kitu gani? Wakati mtu mwenyewe mzima yule hajafa na hana hata kidonda, hajachubuka sehemu yoyote. Si nitaonekana mimi ndo nahusika kwa kila kitu? Jamani, sio kweli. Yaani hapa nitajikaanga peke yangu. Naona kabisa shimo hili hapa najichimbia, na shimo lenyewe ni baya, shimo la moto. Yaani ni sawa na ile umenyoa kipara, umejivesha gunia la misumari kichwani. Hapa ni kudili na mjusi kimya kimya, na hakikisha namtafuta mjusi popote pale alipo, na nikimkamata namuua, namnyongelea mbali, alafu maiti yake naenda kuizika mbali na hapa tulipo. Hii yote ni kupoteza ushahidi. Kitakachofuata sasa, mkewe namuoa mke wa pili. Yes, kataka ubaya kwa ubaya, kadhamiria ubaya. Sasa mimi nitamwonyesha ukenge, mimi mwenyewe chizi vile vile. Yeye nani? Mjusi, popote pale ulipo jiandae, nitadili na wewe.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya habari nzito ya habari nzito ya usaliti wa mapenzi, wa mapenzi.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Wa mapenzi. Habari nzito. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Oh. Habari, habari, habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Wa mapenzi. Habari, habari, habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Oh. Ni
Hii si adhabu hii ya dunia. Na nyumba maskini ya Mungu ipo kimya, imetulia tu, haisemi lolote. Na ingekuwa inasema hii ndio ingekuwa shahidi namba moja ya kuelezea tukio zima jinsi lilivyokuwa. Lakini pia ingesema hii maiti imeenda wapi. Kama kaenda kulia, kaenda kushoto. Au alikuwa jini yule ananieleza mimi? Sijui kuna majini ya baharini hawa, majini kabula.
Wala hata sio jini na wala hujakosea, ni mimi mwenyewe Queen. Mimi pale nilizimia tu, lakini sikufa kama unavyodhania.
Mjusi! Mjusi!
Vipi baba? Makelele kama tupo Uganda chuoni.
Shemeji, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana shemeji. Na nimeambiwa mjusi ipo hapa. Tafadhali, kama umeamua kumficha mjusi, mwambie atoke niondoke naye. La sivyo nitafanya kitu kibaya na hutoamini katika maisha yako. Namwomba mjusi niondoke naye.
Kama unamuona mchukue.
Shemeji, usinichezee mchezo. Najua kila kitu. Taarifa zake zote ninazo. Yaani mpaka nimekuja hapa na uhakika na uthibitisho. Mpaka rada zangu zote zinasomea hapa kwako. Na kuomba shemeji, tusivunjiane heshima. Mtolee mjusi niondoke naye.
Nani aliyokuambia kama mjusi yuko hapa?
Unataka kumjua aliyeniambia? Martin ndo kaniambia mjusi yuko hapa.
Usaliti wa mapenzi baina ya mwanaume na mwanamke. Usaliti wa Usaliti wa mapenzi baina ya Usaliti